Okay. Kwenye forex ni kwamba tunapokuwa tunasoma soko tunakuwa tuna mitazamo tofauti tofauti. Trader mmoja anatofautiana na trader mwingine. Yaani hizi chati za forex ni psychological, sawa? Kwa hiyo kila mmoja jinsi anavyoiangalia chati ni tofauti na mwenzake.
Ndio.
Labda muwe mmesoma kwa mwalimu mmoja au mnatumia strategy moja. Zipo strategy nyingi sana.
Okay.
Wapo wanaotumia pure price action, hawatumii indicator yoyote, si ndio? Wapo wanaotumia indicator, si ndio?
Ndio.
Lakini wapo ambao wanasoma kwa kutumia nanilii concept, labda Falcon, yupo mwingine anatumia smart money concept kama mimi.
Ndio.
Kwa hiyo watu kama hao unakuta sehemu wanakupatia entry ni tofauti, unasikia? Kwa sababu kuna mtu atasubiri anataka trend line ivunjwe alafu retest ndo aingie, lakini kuna mtu yeye kuna vitu anavyoviangalia, sawa.
Ndio. Ndio.
Sasa ambacho leo inabidi nikwambie ni kwamba forex kama forex inakuwa yani trend inakuwa inaenda inacheza kwenye zoni moja, ikitoka zoni moja inaenda nyingine, sawa.
Ndio.
Kwa mfano hapo unaweza ukakuta labda ni trend inakuja namna hiyo, sawa.
Sawa.
Unakuta inagusa hapa, inashindwa kuvunja, inarudi hapa, inakuja hapa, inakuja inapavunja, inaparetest namna hii, inaenda namna hiyo, inafika hapa, inashindwa kupavunja, inarudi, inafika hapa, inashindwa kupavunja, inarudi, inarudi hapa, inakuja inapavunja, inaparetest hivyo, unasikia?
Ndio.
Kwa wewe ambacho inabidi uangalie kwanza iko kwenye zoni gani.
Ndio.
Kwa mfano hapa, hii hapa ni zoni ya kwanza, hapa zoni ya pili, hapa zoni ya ngapi? Ya tatu. Hivyo hivyo kuna muda itaanza tena kurudi chini na kuja inafika hii inakuja mpaka inarudi huku, sawa.
Ya tatu.
Kwa wewe kama trader inabidi utambue ni zoni gani kwanza trade yako ipo, sawa.
Sawa. Ndio.
Ukishamaliza kutambua hilo, sasa tunarudi kusoma chati yenyewe kama chati, si ndio?
Sawa.
Tunarudi kusoma chati kama chati. Kwa mfano hapa nilikuwa nimejaribu kuchora nani chati, sawa.
Ndio.
Jaribu kuchora mistari hii hapa, lakini concept ambayo nataka uisome leo ni kujua ni namna gani market inavyotembea, sawa.
Ndio. Sawa boss.
Okay. Sasa cha kwanza kabisa inabidi nikutumie kitabu ukisome
Sawa.
ambacho kina setup, yaani ili tukiwa tunaongea tuongee lugha moja. Lakini leo ambacho ni muhimu sana katika hii strategy yangu ni kujua kitu kinaitwa order block.
Ndio.
Order block.
Okay. Block.
Order block ndio. Sasa ninaposema order block ninamaanisha ni last candlestick kabla ya market haijamove kwenda sehemu nyingine. Yaani kwa mfano tulikuwa tunaenda hapa, sawa?
Ndio.
Market ikavunja, simeenda imevunja hapa.
Ndio.
Hapa inabidi uangalie bearish candlestick iliyokuwa maeneo haya kabla ya hii movement kwenda kuvunja huko. Hiyo mara nyingi market inapenda kurudi, ina retest kwenye ile candle, alafu ndio inafanya nini?
Sawa.
Inaenda kuvunja hapa.
Inaendelea.
Kwa tena humu unakuja unaangalia kuna bearish candlestick iliyokuwepo. Hapo ndio itakuja kuna nini, hiyo ndio entry yako, unaenda juu. Kwa hiyo hiyo inaitwa order block.
Okay.
Sasa tukisema bullish order block ni ndo hizi hapa ambazo zinakuwa ni bearish candlestick. Sawa?
Sawa.
Bullish order block is a bearish candlestick ambao ni last bearish candlestick kabla ile impulsive move iliyoenda kuvunja nini zone huko juu. Sawa?
Sawa.
Vice versa kwa downtrend. Kwa mfano market sinakuwa ina trend namna hiyo. Hapa simevunja hapa, unarudi unaangalia huku kuna nini? Last bullish candlestick sasa. Bullish candlestick iliyokuwa hapa. Kwa market itafanya namna hiyo, ita correct mpaka hapo, itaendelea, itakuja tena itavunja hapo. Unaangalia tena maeneo haya kuna kuwepo na nini na candlestick nyingine. Hivyo market ndivyo inavyokuwa inaenda inafanya. Sasa hiyo ndo nini? Ndo order block. Ni summary, nitakutumia kitabu vizuri ambacho wewe utakuja kutumia katika kunanilii.
Ndio.
Sasa ninachotaka kukwambia ni kwamba unapokuwa kwenye trend, labda unaangalia Unaona market labda ina trend kuelekea sehemu. Sasa assume wewe ulikuwa una trade katika eneo kama hili hapa, sawa?
Ndio.
Yes. Umefika katika hili eneo unaangalia. Unaona kuna zone iko hapa ilivunjwa. Yaani manake market ilikuja ikavunja hapa, sawa? Kwa hii candle ikaenda juu.
Ndio.
Sasa unaweza ukajiuliza wewe unataka utrade, utatrade wapi?
Ndio.
Huwezi ukasema kwa sababu imevunja hapo unaingia kubuy. Kumbuka kuna hii market ilirudi mpaka chini, maana ilikuleta kwenye loss, sawa? Sasa inabidi utrade hapo, ambacho wewe unabidi ukifanye.
Ndio.
Hii unaiona candlestick hii hapa, bearish candlestick.
Ninaiona mkuu.
Hapo ndipo ambapo inabidi usubiri market irudi. Kwa ndio maana market ilirudi hapa, hapo ndio ilikuwa ni sehemu ya kuingilia nini? Sokoni utrade, alafu take profit yako inakuwa ni hapa.
Kubuy.
Sawa?
Ah, okay.
Kama ni hapo sasa, ikifanikiwa market kuvunja ikafunga juu kama ilichokifanya hapa, uweze ukaingia hapa kuweka order za kubuy.
Ndio.
Inabidi urudi kwenye hii bearish candlestick, unaiona hii nyingine hapa.
Ndio.
Hapo ndipo nasubiri market hii, japo ilikuja na stop hunt, lakini ilifanya kazi. Ni kwamba iligusa uka hold loss kidogo, baadaye ikarudi kwenye nini?
Profit.
Kwenye profit ikaenda juu. Kwa kwenye smart money sisi tunakuwa tunaangalia kupanda na kushuka kwa soko, wala hatuangalii mambo sio ya trend line wala nini nini. Unaona? Kwa mfano kama hapa unaangalia kwa mfano hapa unaona hii candle hii hapa. Hii hapo bullish candlestick hapo nilipoweka cursor hapa.
Ndio.
Hapa hii candle hii. Hii moja sasa, hii bullish candlestick.
Ndio.
Market ilikuja ikavunja chini hapa, sawa?
Ndio. Sawa.
Ilipovunja inabidi wewe usubiri market irudi hapo. Kuona ona ilienda chini, lakini hii wick aka kamkia kamegusana hapa tayari. Manake hapa tayari imesha.
Ah, okay.
Ehe. Kwa manake ilivyo correct hapa hivi, wewe ilikuwa inabidi ufanye nini? Usell hapo, afu TP yako iwe ni hapa.
Weke
Manake hapo sasa ni zile una trade labda leo, unatoka kesho na nini, kwa sababu unaona hii hapa ni candlestick ya daily. Tuko kwenye chart ya daily time frame, si ndio?
daily.
Kwa una refine, unaingia mpaka time frame ndogo, unaangalia kwamba sasa hapa tunachofanya ku trade hapa tuna trade je, unaangalia setup.
Sawa.
Kwa setup kubwa unaweza ukaiona ni kwenye daily, unaweza ukaona ni ndogo, lakini ukienda katika time frame kubwa ndogo, time frame ndogo utakuta kutoka hapa mpaka hapa ni pips kubwa sana, si ndio?
Ni kweli boss.
Kwa mfano ukiingilia hapa mpaka hapo naona sijui ni pips ngapi, sijui ni 41, sijui ni ngapi hapa, naona
Yeah.
kwa unakuta ni nyingi sana, sawa. Kwa hivyo ndivyo market inavyokuwa ina move.
Sawa.
Unaangalia kama hapa, unaona hapa, si unaona market ilivunja hapa, order block yako ni hii hapa, baadaye ilirudi kaigusa, ndio imefanyaje, imeenda namna hiyo, yani ndio market inavyokuwa inafanyaje, ina move.
Nimepa.
Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo sisi tunaviangalia sana sana, sawa. Lakini kuna kitu unaweza ukajiuliza hapa. Kwa mfano tumesema order block, nadhani order block kwa summary umenielewa, sio?
Nimekuelewa mkuu, lakini niko na swali moja samani.
Sasa ndio,
Naomba kuuliza. Kwa hiyo kama ulivyosema hivi hii kuhusiana na order block nimekuelewa na nilishai kupitia baadhi ya video, kwa hiyo idea kama haikuwa mbali sana. Sasa nilikuwa nataka kujua
naam,
hii inakuwa applied kwa time frame yoyote, kwa maana ya kwamba
time frame yoyote ile, ila ili uwe sahihi inabidi utafute order block za time frame kubwa, sawa, alafu uzirefine uje uingilie katika time frame ndogo.
okay, kwa hata yes. Okay.
Wewe uingilie kwenye time frame ndogo. Kwa mfano unaweza ukajiuliza hapa, ungekuwa unaangalia hivyo, inabidi ujiulize hapa, kwa nini hapa market ilivyotoka huko chini ikavunja hapa, sawa?
Dogo. Ndio. Ndio.
Umepaona
Nimepaona.
ilivyovunja hapa, si hapa kuna order block hapa hii,
Yes.
manake si ilibidi i hold price hapa
Ndio.
ili price iweze kwenda juu, lakini haikufanya hivyo, ikavunjwa, sawa.
Ndio.
Lakini tusisahau kwamba huku market ilivunja nini?
Ndio.
Ilivunja hapa na hapa kwenye kuteremka, sio katika time frame kubwa. Yaani manake na hii hapa namaanisha hii hapa si order block.
Okay.
Ndio.
Hapa labda hii hapa yenye mkia. Si order block hiyo?
Yes. Ndio.
Kwa market ilikuwa imeshaenda chini huku, ilikuwa ina collect kurudi wapi? Hapa.
Juu hapo.
Sasa ikishafika hapa, maanake TP yako sinabidi iwe chini.
Ndio.
Kwa wewe unaweza kama hauangalii nyuma kuna nini, unaweza kuona kama setup yako haifanyi kazi. Sawa? Kwa sasa sisi hapa ambacho tunakifanya, kuna kitu kinaitwa breaker.
Ndio.
Naona breaker.
Yes.
Breaker. Tunaposema breaker ni ile order block ambayo imefail. Yaani imefail order block.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Imefanyaje? Imefail. Kwa mfano unaangalia hapa, tuna hii hapa. Unaona hiyo order block hapa?
Ndio.
Hapo nilikochora hapa. Hii hapa bearish candlestick hapa.
Yes.
Ilivunja market juu hapa ikarudi ikapitwa moja kwa moja. Sawa?
Yeah.
Sasa assume huku wewe setup haukuiona ya huku nyuma. Wewe ambacho inabidi ufanye, market ikivunja lazima irudi kwenye hiyo breaker. Breaker nimesema ni ile nini? Ni failed order block iliyo fail, si ndio?
Order block. Yes. Yeah.
Kwa hapa maanako unaona ilirudi ikalitest hapa, afu ikafanya nini?
Kaondoka.
Kaondoka. Sasa ukirudi katika time frame ndogo ndio leo utakuta kwamba break and retest. Sawa?
Oh, okay.
Ehe. Kwa hiyo maanake hapa inarudi kuikisi hapa, then inafanya nini? Inaondoka.
Naondoka.
Ilivyoondoka ikavunja hapa, sawa? Ikavunja hapa chini.
Ndio.
Order block hii hapa iliyoanzia hapa kwenye wiki mpaka hapa. Imerudi imeigusa hapa. Order block hii hapa imeendelea chini. Kwa hiyo ndio nature ya market. Lakini tusisahau kwamba tulikuwa na order block nyingine ambayo ni hii hapa. Sawa?
Ndio.
Hii hapa. Market kwamba ilikuja ikavunja hapa ikateremka mpaka chini. Kwa hiyo ilikuwa inarudi hapa. Kwa hiyo ukiwa unaelewa kwamba huku nyuma kulikuwepo na order block ambayo haijaguswa, si ndio?
Okay. Ndio.
Unakuwa unajua kabisa market ikifika hapa, hizi order block za kukwambia uendelee kubuy ni za uongo. Hapo utabuy hapa utapigwa. Kwa lazima usubiri uweke order za kusell au usubiri ivunje hapa irudi kutest uingilie hapa. Kwa sehemu za kuingilia kwa hapa, mtu alikuwa inabidi aingilie hapo juu au asubiri aingilie wapi? Hapo chini.
Hapo.
Aha. Lakini TP yako inakuwa ni sawa.
Sawa.
Aha. Kwa hizo ndizo order block kwa summary. Kwa hiyo mimi market naiangalia hivyo. Sawa.
Sawa.
Nakuwa naiangalia katika namna hiyo. Yaani sina ile kwamba nichore trend line sijui nifanye fanyeje. Nazijua kwa sababu ndizo zinazofanya nini? Zinanifanya ni trade, yani nijue trend inaenda wapi na nini, lakini hizo sio mambo yangu. Unaona? Kwa mfano kama hapo mimi nategemea gold atakuja kusell kwa sababu alivunja hii zone, unaona amerudi mpaka hapo sasa hivi alipo.
Okay.
Na hapo ukizoom kwa ndani unaona kuna order block fulani inakaribiwa hapo. Sawa. Kwa wenye mitaji mikubwa watu watakuwa wameshaingia kusell.
Ndio.
Lakini mimi kwa sababu ya kubana risk, mimi huwa ninasubiri mpaka ifike kwenye bodi kabisa huko. Kwa mimi hapa ikija katika hili eneo, gold akifika katika hilo eneo, mimi nitaweka order nikiwa ninajua gold anaenda wapi? Anadondoka huku chini. Tena kwa kazi, kwa sababu hii ni correction. Hapa ninaona inaweza ikarudi kwa
Kazi.
kasi. Manake ambacho anaweza kukifanya hapa, anaweza kufanya kitu kama hicho. Chukua hapa mpaka hapa, naweza kupafanya namna hiyo.
Okay.
Kwa bana, nadhani kwenye mambo ya breaker nadhani umenielewa namna ya kuzitrade. Kwa mfano kama hii hapa. So unaona kama market kalivunja hii order block na nili candle kakaenda juu hapa. Hii candlestick.
Yeah.
Hiyo manake ni kama order block, unaweza ukaimark namna hiyo.
Lakini ilivunjwa na hii candle iliyotoka juu ikavunja, ikarudi kulitest kwenye hii order block. Mwisho wa siku ikafanyaje?
Okay.
Ikaenda chini. Kwa hiyo hiyo ni breaker ambao sasa ni order block ambayo imefanywa nini? Imevunjwa.
Imefail.
Ehe. Kwa hiyo sasa ukiwa unafanya day trading unakuwa unafanya hivyo. Kwa mfano kama hapa hapo market ilikofika unaweza ukaona ni karibu sasa hivi hapa. Unaweza ukaona ni karibu ukasema sasa hivi niingie, lakini kumbuka hii ni daily time frame. Kuhold hapa daily, yani kwamba market ikupige loss mpaka huko juu itakuja kurudi ni vigumu sana. Kwa hiyo lazima bora usubiri iende mpaka hapo juu, ufanyeje? Uingie. Sawa. Kwa mfano kama hii hapa natumia kufundishia, lakini mimi chati zangu zenyewe original, kwa mfano kama huyu gold yupo under, ni under hii. Sasa huku ndo nimechora huku. Unaona?
Ndio.
Ya hapa nilikuwa nimeona imbalance, nimeispot hapa. Nimespot imbalance hapa. Kwa nikajua hapa lazima ije kupaziba zone hii hapa, order block iko juu. Kwa hiyo hapo ndipo mimi nimesubiri aje afike hapa ndipo niingilie.
Hiyo samani
Naam.
hiyo imbalance uliona katika time frame ya daily hii hapa.
Hii hapa. Hapa ndo imbalance hapa. Hii mikia mikia hii inabidi ishikane sasa, haijashikana.
Ajabu.
Kwa hapo nilipoiona
Sasa hapo naona kwamba uliconsider mkia wa hii
hii kubwa hii.
Okay. Haikutakiwa una nini nyeusi hapa katikati hapa nyeusi.
Hii ya juu ilitakiwa hivyo, lakini kama imbalance iko karibu na zone, kwa mfano tunaona hapa kuna zone, mara nyingi zinazokuwa zina na consider hii hapa, manake pengine unaona kama huku inakuwa hii huu mkia umeziba kabisa, sometimes inakuwa hivyo.
Hii ndo. Yes. Okay. Okay.
Na ndio maana unaona imefika imereact kama inakuja, lakini ikapavunja.
Okay.
Kwa hiyo lazima hapa ifike hapa juu. Kwa hiyo ikifika hapo juu, mimi ndipo nitafanyaje? Nitaweka order nikijua kwamba gold ataenda chini.
Itasell.
Basi. Kwa hiyo ndo ni namna ninavyokuwa ninafanya. Kwa hiyo hapo tumeona breaker, tumeona na nini? Tumeona breaker, tumeona order block, sawa?
Tumeona breaker, tumeona order block.
Sasa tutambue setup sasa zinazokuwa kwenye nini? Kwenye forex. Unaona, kwa mfano tunajua market inatengeneza higher high, higher low, higher high kama inafanya nini? Inafanya uptrend, sawa?
Yes.
Ehe. Sasa ikitokea imefika namna hiyo, imetengeneza higher high, alafu imekuja imevunja chini hapa. Sawa?
Ndio.
Alafu imetengeneza nini? Yaani maana yake huko siliacha ilitengeneza higher high vizuri. Kwa hiyo ile shift inatoka kwenye higher high imekuja kutengeneza lower low.
Ndio.
Lower low ni sifa ya nini? Ya down trend.
Yeah, down trend.
Ehe. Kwa sasa hapa juu unaona ilitengeneza nini? Higher high ilitengenezeka vizuri, sawa?
Yes.
Ehe. Kwa hiyo sasa hapo kinachokuja kufanyika, tuna spot maeneo haya, tuna spot nini? Order block, sawa? Kwa hiyo kutakuwepo na movement ya kutoka hapa kuja hapa kutest ili tuendelee, si ndio?
Okay. Ndio.
Ah. Sasa haka kanako tengeneza kanako baki juu tunakaita stop hunt. Stop.
Stop quant.
Kitendo cha kutoka huko juu ikaja ikavunja hapa chini tunapaita break in market structure.
Ndio.
Kiufupi tunaandikaga BMS.
Yes.
Sawa.
Sawa.
Na hii movement ya kutoka hapa kuelekea kwenye order block tunakuwa tunasema ni return to order block, tunasema RTO, RTO, return to order block.
Ndio. Oh.
Inapofika kwenye order block hii hapa, ili eneo hili hapa, hapo ndipo tunaweka nini? Entry. Sawa.
Sawa.
Entry point. Hapo ndipo unapoingilia. Ukiingilia hapo kule iliko reverse, si hapa ilipofika mwisho hapa, structure inayokuwepo hapa. Hiyo ndio TP yako ya kwanza. Sasa ndo unaanza kuangalia za huku. Kama trend ilianzia chini huku, hiyo inakuwa TP1, labda kama hapo au chini TP2 hivyo. Lakini ambayo inakuwa na uhakika zaidi ni hii TP1, kwa sababu inaweza ikafika kwenye TP1 ikarudi tena kwenye entry, afu ndio ije kuvunja. Kwa sasa kuepuka ile kwamba umeshapata faida kubwa, umeshindwa kutoka, inakurudisha tena kwenye entry ndio irudi.
Okay.
Hapo siku zinaenda, swap zinakuwa ni swap nyingi. Kwa hiyo tunapenda TP1 iwe deal, afu subiri setup nyingine uingie, uende kwa TP2 hivyo. Isipokuwa kama una mtaji mkubwa unaweza ukaswing tu, sawa. Kwa hiyo ni setup ya kwanza ambayo tunasema ni stop hunt, sawa. Ambayo tunasemaje?
Ndio.
Tunasema ni stop hunt, stop hunt, break in market structure pamoja na nini? RTO, sawa. Hiyo inakuwa ni setup yetu ya kwanza.
Sawa.
Unapopata hivi vitu vyote hivi katika eneo ambalo ni moja, hivi vinakutengenezea setup yako wewe ambao unaweza ukafanya nini? Ukatake trade, sawa. Kwa hiyo hivi hapo ni pale ambapo market anataka kureverse.
Sawa.
Yaani hizo ni setup za kwenye reversal, sio continuation, reversal. So unajua trend inaweza ikawa inaenda uptrend, si kuna sehemu inafika inabidi irudi iwe downtrend, eh?
Yeah. Yeah.
Ehe, hapo ndo uangalie vitu kama hivyo. Lakini setup nyingine unaweza ukakuta market siko inapanda namna hii,
Ndio.
inafika hapa inafanya hivyo. Yaani manake hii hapa unaona ni low, hii hapa ndio iko juu, sio? Kwa manake kama ilikuwa inatengeneza haya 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 low haya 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 low, ingebidi hapa iende ivunje hii haya, sawa?
Ndio. Yeah.
Ila imeishindwa ikaitengeneza iko chini. Manake imetengeneza lower high. Lower high ni sifa ya nini? Ya down trend.
Downtrend.
Kwa maana trend hapo ukiichora unaona kama inaweza kwenda wapi? Chini, sawa? Kwa hiyo inakuja inavunja hapa.
Ndio.
Vile vile unabidi uje hapa uspot nini? Order block, sawa?
Sawa.
Ukispot order block maana yake tegemea movement ya kurudi hapa ili uweze kwenda, sawa? Sasa kitendo cha kuchora ka trend kako wewe unaona kabisa ni down trend kabisa hivi kwamba imenanili hapa, tunasema ni shift.
Ndio.
Shift ni market structure SMS, sawa. Hii hapa ni BMS ya kawaida, BMS ya kawaida, na hii hapa ni nini?
Okay.
RTO. Hapa entry yako unaweka hapa, sawa.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo sasa hapo tumepata setup ya pili ambayo ipo tunasema ni SMS, sawa, BMS
Ndio.
pamoja na nini na RTO kama kawaida.
Sawa. RTO.
Yes. Kwa unavyozipata hizi hapa, hizi mbili hapa, hapo ndipo unajua kabisa hapa kuna nini, unajua kuna entry ya kureverse. Kwa hizi ndizo setup mbili ambazo zinapatikana kwenye nini, kwenye reversal point. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo wewe angalia hizi wakati una trade, angalia hizo hapo kama zinakuwa formed ujue, alafu hizi zitafute mwishoni mwa trend.
Hizo.
Yaani trend ilikuwa inatoka sehemu inaenda sehemu, kwa hiyo zimefika sehemu ndipo nafanyaje, ndipo naziangalia. Ngoja turudi kwenye kuangalia trend hapa.
Haya. Unaona kwa mfano kama hapa market ilitoka huku inatengeneza hizo higher high, higher low, higher high, ikatengeneza inatengeneza higher low, lower low, higher low, inatengeneza lower high, si lower high, lower low, lower high, lower high.
Ndio.
Sawa. Sasa imefika hapa, umeona market imevunja, sawa?
Yes. Ndio.
Manake hii candle yetu ya chini hii hapa ndio ilikuwa ni order block, sawa?
Ndio.
Aka market ilibidi irudi ifike, lakini
Haikufika.
haikufika, ikatembea tena. Kwa hivyo tembea, maana yake hapa inabidi urudi uangalie kwa nini ilivyorudi hapa haikufika, sawa? Hapo ndipo urudi kwenye ile concept niliyokufundisha kwamba hapa kwa nyuma yake hapa kuna nini.
Ndio.
Unaona hii hapa market ilivunja, sawa? Tuna order block hii hapa, hii bullish candlestick si ndio ilisababisha hapa pavunjwe?
Okay.
Kwa maana yake tulitegemea market ikirudi hapa hapa hivi iendelee kwenda chini, lakini kafanyaje?
Ndio. Ikavunja.
Kwa maana yake hii candle ni breaker, si ndio?
Ndio.
Kwa maana yake kilichokuja kuhold hii order block haikufanya kazi kwa sababu kulikuwa na nini?
Breaker.
Breaker namna hii, sawa. Kwa wewe badala ya usubiri market irudi chini huku, ilikuwa inabidi market uisubirie kwenye nini?
Kwenye break hapo.
Kwenye breaker hapa. Kwa maana unaona imeenda mara ya kwanza, imeenda mara imekuja imegusa ikaenda ikarudi kwenye entry, sawa. Sasa ndio maana nakwambia hapa juu ndo inabidi iwe TP yako, sawa.
Ndio.
Hebu assume kuna mtu alifika hapa, alikuwa labda ametarget market iende juu, sawa,
Sawa. Ndio.
jambo ambalo si baya, labda market ipande huko juu, sawa. Sasa ilitoka huku maana yake kwenye entry yake ikamfikisha hapa TP1, lakini akashindwa kutoka, ikamrudisha kwenye entry tena, halafu ndio iende kwenda kwenye TP2. Je, wewe unaweza kuhold loss tena? Na hii kwa mfano assume wanao swing hapa unakuta ni monthly hii hapa.
Hapana.
Kwa unakuta mtu kaingia huu mwaka mzima hajatoka. Ikurudishe tena unakuta ni mbaya. Sawa?
Sawa.
Ehe. Sasa hiyo ndio unaona kwamba hii breaker ilisababisha reversal, sio? Ehe.
Yeah.
Sasa unakuta kuna mtu mwingine sasa, wale wanaotumia nanili wanasema kwa mfano hapa si ime break hapa, anakuambia kwamba sasa ilichokifanya ni break and test then ime
Imepanda juu.
Kwa hiyo unakuta vi concept ni vile, lakini katika system
Tofauti.
tofauti. Yes. Kwa hiyo hakuna mambo ya break and retest na nini. Sisi tunajua kuna kitu kinaitwa order flow. Order flow ndiye inayoongoza nini soko. Soko hapa limevunja, kuna candlestick huku juu, lazima lirudi kuigusa, alafu ndo iende. Limevunja hapa, kuna candlestick huku juu, lazima lirudi kuigusa. Limeenda namna hiyo, kuna kakendo hapo, unaona mkia huu ulikuja kukagusa hapa, si ndio?
Yeah.
Imeenda chini, alafu ikaja kuvunja. Ilivyovunja hii ilikuwepo order block iliyovunjwa ni breaker, market imerudi hapo, imeenda. Kwa hiyo unapofuatilia hizi order flow unakuta inakuia simple sana kuweza kupata nini? Kupata entry.
Entry.
Hata katika time frame ndogo, iwe 4 hour, iwe wapi, zipo. Kwa hiyo unakuta kwenye kufanya day trading unaanzia hata kwenye nini? Unaanzia hata kwenye daily time frame. Sawa?
Sawa.
Unakuwa unafanya. Angalia kwa mfano hapa. Si tulikuwa tunasema market ikifika hapo juu, si tunasema kwamba market ije hapa hapa juu ndo tuweze kupata trade ya kusell.
Ndio.
Lakini je, kwa hiyo unasubiri muda wote market itoke huko chini, labda tuassume umeikuta huko chini, ushajua market inaelekea wapi?
Ndio.
Hapa juu, sawa?
Ndio.
Wewe si unatafuta setup za kubuy. Leo si umeona watu wanabuy gold sana.
Ndio. Yeah.
Unaona market bwana ilichokifanya, market imevunja wapi? Imevunja hapa, sawa?
Hii ni order block hapa. So umeona imerudi imeigusa na mkia tena, ungeweka hapo na ikamatia kwenye mkia kabisa.
Yeah.
TP yako ni hapa hapo, kwa sababu kuna haka ka order block, market inaweza tena ikarudi chini, imekagusa mkia, imeshashikana hapa, ngoma ndio hivyo inaenda, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hizi kwenye time frame ndogo unakuwa unazipata, inaweza ikawa ni down trend, lakini unapata mpaka za kubuy, sawa?
Okay.
Takutumia kitabu usome vizuri, yani hapa najaribu kupiga rafu ili tukavekave vitu vingi sana, sawa?
Sawa boss.
Bana, issue ndo kama hivyo. Naona zimebaki dakika 6. Niulize swali kama una.
Ah, okay. Sawa, sasa nilikuwa nataka kujua kwa sababu mimi nilikuwa natamani kama ulivyokuwa unasema niwe day trader, kwa maana kwamba naingia asubuhi, mchana, jioni nakuwa nimesha toka, kwa sababu ya mitaji yetu nadhani ni midogo, mtu hawezi kuwa na assurance ya kukaa sana, maana kuna ma news, kuna manini yanaweza kavuruga.
Sasa ukitaka kufanya hivyo, wewe unakuja kwa mfano kwenye daily time frame, sawa?
Ndio. Ndio.
Unaona candlestick kabisa yani. Kwa mfano kama hapa tuassume ulikuta candle imevunja hapa. So unaona hapa huu mkia wa hii hapa. So unaona hii mkia hapa ulivunjwa na hii candle ya bullish ikafunga juu kabisa.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo hiyo candle iliyovunjwa hii ndio order block yako hii, na chini huku ambako ndo market imetoka. Kwa hiyo manake hapo unasubiri market irudi chini. Sawa? Kwa hiyo ikirudi chini, wewe unakuja unaangalia hapa, hiyo ni range, unarudi ili si unataka upate range ndogo, unakuja unaigusa hii hapa.
Ndio.
Mara nyingi mimi napenda kushika bodi yake, bodi ya candle hii ya chini ambayo inakuwepo kama hii hapa, basi kwamba hapa ndipo hii movement ilianza kwenda huko juu, sawa.
Sawa.
Kwa hiyo market lazima ije iguse.
Ndio.
Kuona teremka katika time frame ndogo kuangalia huko chini kuna nini, naona kwa huko chini unakutana na nini? Ile silikuwa order block kubwa, unakuta kuna ka order block ka 4 hour, si hii hapa,
Ndio. Yeah.
ehe. Kwa wewe unasema niko tayari kurisk kuanzia hapa, market ikifika hapa mimi naweka order, sawa. Kwa una ehe.
Sawa.
Kwa sasa ukija hapo kwenye 4 hour wewe unaweka nini? Unaweka trade yako hapo, ukiwa unaiweka hapo stop loss sasa unaweka hapo. Kwa unakuta kuna trade ya 1:2, lakini kama unajua inakoelekea, kwa mfano sinaelekea juu, kuna mtu anajitahidi kubaki tu mpaka imfikishe kule, sawa.
Okay.
Kwa unaziona kama hizo yani, manake hata ukienda kwenye one hour hapo unakuta kuna trade lazima ilikuwepo. Order flow ni ile ile, order flow ni ile ile. Yani hata mfano huko kwenye 1 hour, 1 hour si hii market bwana imegusa hapa, si hii hapa imevunja kwenye candle hiyo nyeusi
Ile. Ndio.
hapa, si imevunja hapa, hii si order block. Market imerudi imegusa.
Yeah.
Mfano ukiingia hapo ukabuy kwa lot yako kubwa mpaka hapa ilikofikia hapa juu, yaani ni candle moja lisali moja, lakini unakuwa tayari umetengeneza nini? Umetengeneza faida ya hela nzuri.
Hela nzuri.
Kwa hiyo unaziangalia namna hiyo. La msingi kwanza ujue katika time frame kubwa market inaenda
Wapi?
wapi? Kwani si ndio hizi hapa, unaona kabisa hii si order block hii. Hii hapa si order block.
Yeah.
Hii.
Yes. Yes.
Sasa ilikuja ikatepo hapo ikaenda. Hapo unakuwa umeshajua market inapanda. Si order block hii hapa. Angalia kama ni breaker hivyo.
Ndio. Okay.
Imekuja imegusa imeenda. Kwa hiyo unaziangalia tu kwenye time frame ndogo. Kwa hiyo unakuwa unajiuliza market kwa sasa inaenda wapi? Unaona? Kama hizo unakuwa unazikamata, unaingilia hapo, unatokea hapo juu.
Unasubiri na cheza cheza hapo kwa mfano, na unakuja tena baadaye unapata setup hapa, unaingilia hapo, unatokea hapo juu. Yaani ndo maisha yanavyoenda kwenye trading. La msingi usubiri, sio kila unapopata nanili, unaposhika MT4 mikono inawashwa, unataka uweke trade, utakuja kudandia ambao haijaiva na itakuumiza vizuri tu, si ndio?
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo unaziangalia tu katika time frame ndogo, so unaona kama hapa imevunja, unaingilia hapo, market ikirudi hapo unaingia, una hold loss kidogo, una hold loss kidogo, baadaye inakutoa inakupeleka juu. La msingi huo unajua kabisa order flow ya sasa hivi inaenda wapi. Sasa kuna kitu kingine kinaitwa Quasimodo, nitakuja kukufundisha. Kwa mfano kama hapa mimi nisingeiacha.
Ndio.
Utafute video zangu pale, kuna video inaitwa Quasimodo trade. Si hapa imevunja?
Okay.
Hapo unaangalia ilivyorudi. Sio mpaka ifike juu. Hapa kuna entry hapa ambapo ningeingilia hapo. Ndio zile unakuta market mtu anashikia mkiani kabisa.
Okay.
Yes. Mimi naona muda umeisha.
Ndio.
Basi nakutumia kitabu, sawa?
Sawa.
Yeah.
Sawa, asante, nashukuru.
Okay. Kesho tutapiga sana.
Ah, sawa, hamna shida mkuu.
Asante.
Ah, ulikuwepo na wewe?
Nimekuja mwishoni, nilikuwa nimetoka.
Ah, sawa. Ni talanili na nyie kesho mapema mapema sana.
Sawa. Basi sawa, haina shida. Maana leo da nimekuja nika